Kwa majina naitwa Steve Juma, natoka wodi hii ya Busibwabo. Kwanza nataka kushukuru vijana ambao wamejitokeza na kusimamisha haya magari. Hawa vijana wamesimamisha haya magari na sababu kubwa sana. Ya kwanza, barabara zetu ni mbaya. Hizi tingatinga zinafanya barabara zetu zimekuwa nyembamba, hauwezi kutana na tingatinga, mtu wa pikipiki akutana na tingatinga. Jambo la pili, hii factory hata hatuoni maana hii factory kuwa hapa Busibwabo. Kwa sababu hii factory hata haisaidii kitu chochote hapa. Sisi tulikuwa tunadhania hii factory ikikuja Busibwabo at least kuna support watatupea hii barabara ya kutoka Mundika mpaka Nambale watuwekee lami. Lakini sasa kazi yao wamekuja tena kuharibu barabara yetu. Jambo la tatu, ukiangalia hii factory, watu wenye wameajiriwa hapo wengi sana hawatoki hapa Busibwabo. Wengi wanatoka Kakamega, wengine wanatoka Uganda. Watoto wetu wa hapa hakuna mtu ambaye ako hapo kwa factory. Sisi tunataka bwana mkubwa wa hiyo factory akuje aajiri vijana wetu hapa. Ukiangalia vijana ambao wameajiriwa hapa, wengi wanapelekwa kupaliliwa miwa, wengi wanawekwa kwa upload miwa, hakuna kazi ya maana wanawekwa hapo ndani. So sisi tuna claim, tunataka mkubwa wa hiyo factory akuje atuambie ni nini atatufanyia sisi kama watu wa Busibwabo tuweze kujivunia kwamba tuko na factory kwa wodi yetu. Nikiongelea mambo na stima, hizi tingatinga kila wakati unasikia stima imepotea Busibwabo. Kila saa stima imepotea. Ukiangalia chenye kinafanya stima kupotea, hii tingatinga inakuja inagonga poli ya stima. So sisi tunaomba tafadhali, kama huyu jamaa haezi panga watu wake, ni heri atuondolee hii factory. Sisi hatutaki biashara kila wakati. Tuko hapa na watu wanafanya biashara kwa sababu ya stima, lakini sasa unakuta dakika kidogo tingatinga imegonga stima. Sisi tunaomba tafadhali, mkubwa wa factory, kama hujapanga vitu zako, heri uachane nazo.
Sasa ni siku ngapi bila stima?
Sisi Busibwabo tumekaa one week hatuna stima. Unakuta mtu anafanya kazi yake, stima imeenda immediately. Watu wa vinyozi wako hapa, tuko na saluni, kuna hapa watu wa cyber, ambapo sasa hakuna kazi inafanyika Busibwabo kwa sababu ya factory ya Busibwabo.
Hata mimi niko hapa nimebeba mteja, lakini nimesimamishwa kwa sababu ya huyo mzee. Sasa atusaidie tafadhali, kama ni tinga ya maji alete. Hiyo tuhangaisha watu hoteli hapa, tunakwenda kwa hoteli kukula, tunakula tu mawe baada ya kukula samaki.
Na kama una jaketi mbili ni shida.
Sasa hii nimevaa mingi sana na ni sababu ya vumbi.
Bibi amekimbia kwa sababu ya vumbi, Bibi anasema sisi ni wachafu.
Sabuni kwa watu wa Kenya Power hapa kwa wiki mara 4.
Mara hii anakuja kila siku. Walikuwa wanasema tunakata mambo, tunakata pesa.
Kama ni mbaya atusaidie, atuwekee tu lami. Asanteni.
Kwa majina naitwa Samuel Oduor. Mimi ni mzaliwa hapa Busibwabo. Mimi ni bodaboda wa hapa Busibwabo. Na ikifika time kama tumeshafunga kazi, fika kwa nyumba ukikohoa na kohoa vumbi tupu. Kwa sababu vumbi imekaa kwa kifua, hata ukikunywa maziwa, maziwa hata inapita tu, huwezi ukikohoa na kohoa tu vumbi. Chenye naweza omba kwa governor, alituambia ataweka lami. So tafadhali naomba mheshimiwa atuhurumie hata tuwekee lami, kwa sababu hii vumbi imetuumiza sana. Tuko na homa, ukibeba customer akifanyi hivi unasikia tu vumbi inatoka kwa mwili. Na ukienda kwa nyumba, bibi anakuuliza, jacket umevaa tu leo, mbona inakaa hivi? Kwambia ni vumbi. So tafadhali Bwana Ali na Bwana Otuoma wa combine watuwekee hapa lami. Kuanzia 2027 tukiwa na lami, sisi tunashukuru. Ni hayo tu.
Kwa majina naitwa Godfrey Pamba. Mimi nataka kusema hivi kwa viongozi wetu wenye wako kwa kampuni, vile vijana wameongea, kama hana uwezo wa kutuwekea maji ama kuweka lami, basi waturuhusu tuweke hapa bumps ili hizi tinga zikikuja siwe zikienda kwa mwendo wa polepole. Tuliweka hapa bump, mtu akijigonga hapa akaanguka akasema tumekosa. Kwa hivyo kama hatuwezi kuweka hapa bump, wamwage maji, na kama hawezi kumwaga maji waturuhusu tuweke hapa bump. Hiyo ndio tunataka peke yake, ili tinga siwe zikienda polepole. Asante.
This is Alakara TV.